Wewe unafanya nini hapa? Ulikuwa unafanya nini hapa?
Samahani bosi wangu, najua huenda nitakukosea kwenye hili. Huu ni mwezi wa tatu sasa umeniajiri hapa nyumbani kwako, lakini kuna vitu vinaendelea hapa ambavyo mimi sivielewi. Mara nyingi huwa nashinda peke yangu hapa na sijawahi kumuona mtu yoyote wakati wewe unapoondoka, ila napata mahitaji ya chakula kwa wakati, lakini pia sijawahi kuona hata mtu ambaye ananiandalia chakula. Imefikia hatua mpaka nafanya udadisi kuweza kutambua ni nani ambaye ananiandalia chakula. Muda mwingine naenda mpaka jikoni kuchunguza nani anayepika. Sijawahi kushuhudia na wala sijawahi kumuona mtu ambaye anahusika na kuniandalia chakula. Lakini swala la pili, bosi, nakuona tu kila siku waga unaingia na wanawake, tena ni wanawake tofauti, kila siku wanawake tofauti. Unaingia nao, ila kwenye kutoka unatoka peke yako. Sijawahi kuona hata siku moja ukitoka na mtu ukiondoka naye. Lakini mimi nikishinda peke yangu hapa, pia sijawahi kuona hata mtu akitoka ndani, hata kutalaitalai tu kwenye haya maeneo ya nyumba yako. Hebu niambie, kuna nini hapa ambacho kimejificha hapa?
Umefanya nini?
Mimi sijafanya kitu, haki ya Mungu, mimi sijafanya kitu.
Unasemaje wewe?
Sijafanya kitu mimi bosi.
Hivi mbona msumbufu sana wewe? Mbona unapenda kutia sana? Eh? Umefanya nini?
Mimi sijafanya kitu, haki ya Mungu, sijafanya kitu mimi.
Atoke zake huko aje kudondoka hapa kweli?
Haki ya Mungu bosi, mimi nakwambia ukweli, mimi sijafanya chochote. Sikia nikwambie bosi, mimi huyu nahisi itakuwa kaniona.
Kuona?
Nahisi itakuwa kaniona, maana nimkuta anatapika afu akageuka kaniona ndo akadondoka.
Alafu wewe umechoka kuishi maisha ya sio maana yake.
Samehe bosi.
Unataka uishi kama wenzako wale, si ndio maana yake?
Hapana. Bosi, naomba nisamehe.
Bosi, naomba nisamehe. Ukweli mimi sijaona chochote. Naomba nisamehe na uniruhusu niondoke hapa.
Unasemaje wewe?
Mimi nipo radhi, hata mshahara wangu nakudai. Mimi nipo radhi kulisamehe. Naomba ruksa bosi niondoke.
Msubiri. Naomba usubiri. Na ule wako ukimbie. Sikiliza. Nataka nikujibu maswali yako yale ulikuwa unaniuliza pale ya kipumbavu. Umemwona huyu? Nakuuliza, umemwona huyu? Huyu ndiye alikuwa anakupa chakula muda wote huyu. Na huyu hapa ni kielele chake. Sawa? Huyu alitaka afie ndani kama wale wanawake wengine ulikuwa unawaona wanaingia ndani na hawatoki. Sikiliza wewe. Sawa? Naomba mchukue huyu. Mjumuishe na wale. Mjumuishe na wale.
Pesa.
Sasa sikia. Sawa. Naomba uchukue mzoga wako uende ukaufukie. Never. Never. Hebu sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie mshikaji wangu. Yaani fanya unavyofanya, sawa? Yaani kesho asubuhi nataka kijana mwingine wa kazi hapa home. Umeelewa sijui? Issue zingine tutaongea kesho, tutaongea kesho mwanangu. Yaani nisikilize ninavyokuambia, issue zingine tutakuja kuongea kesho. Mapema, mapema sana. Haina shida, haina shida. Wewe. Ehe. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda kufanya nini?
Fungua geti.
Alikutuma nani? Eh? Hivi una akili timamu kweli wewe? Nakuuliza una akili timamu? Okay, unaenda kuongea na nani sasa? Eh? Mbona kuna vitu vya ajabu ajabu wewe? Hebu rudi. Rudi ndani. Utakwali mambo ya watu wewe.
Ni mwenzangu?
Naitwa Jafe.
Okay, nikusaidie nini?
Samahani, nimeelekezwa hapa mambo ya kazi, masuala ya garden.
Okay. Pita. I say karibu sana. Asante. Karibu sana. Okay. Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Jafe.
Jafe. Sasa Jafe, mimi naitwa Uncle J, sawa? Wewe kazi zako ni za kuona hii nyumba. Umeona eh? Ili ufanye usafi kote kote, maeneo yote, kukuta majani, kuhakikisha maua yote yanakaa safi. Umeelewa sio?
Ndio.
Na issue nyingine itakuwa ni masuala ya kufua. Hiki kingine naomba unisikize kwa umakini. Humu ndani, sawa, hii geti. Sawa? Yaani haitakiwi ndugu yako, rafiki yako, wala mtu aina yoyote kuingia ndani. Umeelewa sio? Yaani ukifanya hivyo mimi na wewe tutakosana.
Nimekuelewa.
Nafikiri wewe ni mtu mzima. Sawa eh? Vitu vingine ni vitu vidogo vidogo tu vya kujiongeza. Kama utaikuta gari pale ipo chafu, basi kwanza ukaiosha. Sikia Neva. Yaani ndio nipo humo hapa nachomoka sasa hivi. Hey. Sikiliza basi nikupange mwanangu. Yaani nipo humo hapa kama dakika 5 Neva nakukuta. Wewe mwambie K, sawa? Mwambie K ni wakute hapo. Hapa kama dakika 15 mimi nitakuwa nishafika hapo. Haya, haina shida, haina shida. Wewe. Hebu njoo. Njoo mara moja. Hebu naomba unisikilize kwa makini. Umeelewa sio? Hapa nyumbani kuna mgeni yupo. Yaani naomba usije ukamuonyesha majaribu ya aina yoyote yale. Umeelewa sio? Umeelewa?
Bosi.
Sijui nikusaidie nini?
Hapana, samahani. Nimeona kama unaongea peke yako, sasa sijaelewa.
Unajua kuna vitu vimenichanganya. Mimi nafikiri baadaye, sawa?
Dada. Samahani, kuna usalama kweli huko? Mimi naitwa Jafe. Ni mfanyakazi mpya hapa. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote labda ungeweza kuniambia labda nikusaidie.
Maskini na mwanaji huruma. Laiti kama angejua hii nyumba ni kaburi la kifo, wala hata singelikuja kuomba kazi.
Sisa. Dadangu. Haina haja kuniogopa, ni mfanyakazi mwenzio. Naam. Nakuja. Nakuja sasa hivi. Nakuja, nakuja. Nakuja, nakuja. Nakuja jamani. Nakuja.
Ngilini uko wapi?
Sifahamu huyo Ngilini unamuulizia.
Wewe. Namuulizia Ngilini, sio maneno mengine, umenisikia eh?
Sasa dadangu, yani wewe umeingia kwanza kwa fujo kwenye ofisi ya mtu afu mwisho wa siku unaanza si Ngilini, mimi Ngilini simjui wala hata simfahamu. Mimi niko mimi kama mimi hapa kwenye ofisi yangu.
Kumbe wewe kichaa.
Ah, wewe. Wewe dada, wewe dada. Wewe dada. Wewe unaenda